Ajiandae Mheshimiwa Asha Abdalla Juma.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi kwa kupata fursa hii ya kutoa mchango wangu katika mswada huu. Kwanza niipongeze sana serikali kwa kuleta marekebisho haya. Mimi nitajikita zaidi ukurasa wa mswada ni 21 pati namba 9. Katika ibara ya 29 CA declare interest tu kwamba mimi nilifanya kazi kwenye ofisi hizi. Kwa hiyo haya nitakayozungumza nimeyaishi na baadhi nimeyaishi na kuyafanya nikiwa katika utumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali, imeongeza sasa subsection kwenye kifungu cha 57 cha sheria ya makosa ya rushwa kwa maana ya PCCA, vimekuwa subsection 3. Lakini naomba ninukuu tu sasa itakavyokuwa inasomeka, hasa ile subsection 2 kwa maana ya 57 tu itasomeka kama ifuatavyo. Naomba unisikilize kwa makini Mheshimiwa Mwenyekiti. Consent under subsection 1 shall be obtained in accordance with the provisions of section 9 of the National Prosecutions Act. Hiyo namba 2. Lakini ya mwisho ya tatu sasa itasomeka the DPP shall within 60 days. Hii sina tatizo nalo. Tatizo langu ni kwenye kifungu cha hiyo sub 2. Nimeenda nimetizama hiyo NPSS ya namba ya mwaka 2008, nikapia nikaisoma inavyo kwamba sasa ule mfumo au mlolongo wa kupata kibali utafuata ile sheria ya taifa, the National Prosecution Act. Nikaiendea nikaisoma, inasema hivi, naomba ninukuu: For the purpose of subsection 6, the director may, by notice published in the Gazette, specify offenses or set a threshold of value involved in a case, the prosecutions of which shall require the consent of the director in person and the power of consenting the prosecution of which may be exercised by such officer or officers subordinate to him as he may specify, acting in accordance with his general or special instructions. Kilio changu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, mamlaka sasa ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU hayapo. Hayapo. Mkurugenzi mkuu, kumbuka kwenye sheria yake ya PCCA section number 5, PCCB ni taasisi inayojitegemea. Sasa iweje tena huyu director wa PCCB aanze kupokea maelekezo kwa mkurugenzi wa mashtaka? Ni kitu ambacho sasa tunaiua TAKUKURU kabisa. Nayasema haya nikitazama nchi yangu, si ushabiki wa mambo mengine yoyote yale. Adui rushwa ni mgogoro mkubwa sana katika nchi hii. Hapa kwa kweli bado tunatwanga maji kwenye kinu, tutaishiwa kulowa hapa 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 hapa. Narudia, kuna shida. Naomba niendelee kwenye kifungu hicho cha 57 namba 1. Naomba sana iongezewe sasa, viongezewe vifungu kupanua wigo Kifungu cha kinasema hivi: except for the offenses under section 15, offenses number 16, section number 16. Tuongezee section zingine kwenye ile PCCA. Tupunguze sasa mlolongo wa makosa kwenda kwa DPP. Hawa wawe na uwezo wa prosecute makosa mengi zaidi. Kwa mfano ukiangalia kanuni ya adhabu penal code, polisi wana uwezo wa kufanya prosecution makosa ya kwa mfano namba kifungu cha 265 wizi, forgery, ubakaji, hawapiti kwa DPP. Lakini makosa yanayofanana na haya ambayo yako kwenye sheria ya PCCB, kwa nini waende kwa DPP? Kwa mfano kifungu cha, ukienda kwenye kifungu cha namba 22, kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri, si ndio? Ni sawa sana kama forgery tu kule penal code. Matumizi mabaya ya madaraka namba 31 hahitaji kwenda kwa DPP. Lakini kwa mfano marushwa ya ngono, rushwa za ngono hahitaji kwenda kwa DPP. Mbona polisi wanaenda moja kwa moja kwenye namba 28 kwenye mambo ya ubakaji? Kwa hiyo haya makosa yote yarudishwe sasa kwenye, yaongezewe hapa kwenye, isiwe 15 peke yake, iwe 15, iwe 22, iwe 31 na pamoja na ile ya na 28 nadhani mambo ya ubakaji. Lakini pia hapo hapo kwa mfano trafiki, makosa ya trafiki yote yote unayoyajua Mheshimiwa Mwenyekiti hayaendi kwa DPP. Kwa nini sheria ya TAKUKURU inabanwa kiasi hichi? Ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mazungumzo haya mafupi, niseme tu kwa ufupi sana, tuitazame sana nchi yetu hii. Tukimbana hapa, tukibana TAKUKURU, juhudi za Mheshimiwa Rais na juhudi za serikali ya awamu ya tano na zinazofuata itakuwa ni kazi bure.
Asante, utakupa nafasi kwenye vifungu, utasema hayo tena.